Tuwasalimu nyinyi wote ambao mko mnatufuata kwa muda wa sasa hivi. Naweza kusema hii ni Dumi TV. Tuko leo na naweza kusema na mwimbaji bora wa hapa Burundi, naweza kusema machachali ama ukipenda mwite So, kwani yeye kabisa naweza kusema ni kijana machachali. Tuko na Rally Joe ndani ya Dumi TV, ndani ya naweza kusema ni kipindi ni Domi Show. Rally Joe, uko vipi?
Ya, safi kabisa, mimi niko poa kabisa.
Habari za masiku mtu wangu?
Poa sana, nashukuru Mungu.
Naona ni vitu vya wati.
Kwanza nakutakia mwaka mpya.
Asante sana, mimi nakutakia pia.
Asante. Yeah.
Vipi sasa Rally?
Mimi niko poa. Hiki ni kitu ambacho si kidogo sana kwangu. Nitasema najisikia niko strong kwa saizi.
Uko sawa, yani uko sawa. Basi hii ni Domi Show. Tuanze kwanza na swali la kwanza. Kwanza naweza nikauliza hivi, Rally Joe ni nani kwa kifupi?
Rally Joe ni msanii kutoka Burundi. Ni msanii ambaye ameanza music 2004. Ni msanii ambaye naweza nikasema ameshabeba tunzo kama tano kwa competition ambao zimeandaliwa hapa Burundi, competition tofauti. Naweza kuambia Rally Joe ni msanii anapenda nchi yake na anapenda watu, anapenda kuongea na watu. Wengi wao wanamuita Bitu Simple, wengine wanamuita Arakara. Yeah.
Alakala. Basi unaweza kutuambia hivi unafika kwa track ngapi mtu wangu?
Sasa nikasema niko kwa albamu ni kama ni ya niko nafanya albamu ya pili sasa hizi.
Albamu ya pili.
Ya pili. Ya.
Albamu moja iko na track ngapi?
Albamu moja iko na track ziko kama 8.
Alafu ya pili?
Ya pili iko na track 8 pia. Lakini kuna song ambao mwanzo ni wakati nimeanza music, hizo si hesabu, ni kama hizo naweza nikaziita ni mabonisi.
Mabonisi zitakuwa ndani ya hiyo album.
Yeah, zitakuwa hapo. Kitu kama hicho ya.
Tukasema Rally Joe mimi namfahamu kwa nyimbo kuri Kaka Gezi. Nyuma Kaka Gezi paka kuya track gani tena ile ni Nzoza?
Nyuma kuri Kaka Gezi kulikia Rekanae. Nyuma Rekanae kwa kuya Mbwira Ego. Nyuma Mbwira Ego kwa kuya Nzoza. Nyuma Nzoza kwa kuya Isango. Vitu kama.
Basi naona ni vitu vikali ndani ya Domi Show. Acha tufuate kwanza track kuri Kaka Gezi, alafu tutarudi ndani ya Domi Show. Hii ni TV ya Dumi TV.
Berichumba ziyo wagiye MA Production. Are you ready? B2EMPO MA Production. Uri hehe mwiza wanje mfise, uri hehe we mwebe yankunda, wari wewe wamara ubutukanera mishi bwije, uri hehe nkubwira iryo je ntari bwaguhishuke, iryari ryarikiye ibwina mu wanje mutima, esahaniye umunsi n'ubu hageze ko nje ndiserure ngo kuri gucishwa mu ziko nigushe cyangwa uture igisabo singatambe nirorera singatambe ni oh. Kuri kakagati sinkiyakubona wagiye gira ntumenye icyo mwabane umwe burengero undi buraruka ibumanuka ibuseruko makwiragire murondere eka nakubura ushakishe iyo we wapoteye. Ona jinsi navyohangaika mi kula singe kulala silali pande zote nimepikika ese chomba nakubona kantirindi rimwe navuga navugira ku muvumba guhishuka uko ngukunda icyo rupima uko rureba ubwaguke bwago maze nawe ucika umureti urugire ko icyawe cihayo uruhinota ritohava rirutiriganya uruhinota ritari burutirimutse. Oh. Kuri kakagati sinkiyakubona wagiye gira ntumenye icyo mwabane umwe burengero undi buraruka ibumanuka ibuseruko makwiragire murondere eka nakubura ushakishe.
Ndani ya Domi TV, Rally Joe.
Yes.
Kwa nini Mbariza?
Yeah, Mbariza ni song ambayo nimeimba nikiongelea mapenzi. Unajua msichana tofauti na mwanaume. Msichana tena akatokea anapenda mwanaume lakini hatamwambia, hatomtongoza. Hizo nawaza kwa hii miaka ndo niko naziona kidogo kidogo na ipo.
Kwani ushazipitia?
Basi mimi sister. Hizo uwaga zinatokea. Lakini si ati utaweza kuna kugotana vitu kama hizo, haiwezekani. So nilimba hivyo msichana kumpenda mwanaume lakini anashindwa kumwambia. Basi wakikumanisha macho, akimwona na mwingine hisia zake yeye anakimbilia kulia ama kufanya sababu ya mbarizo mwana kimuliza.
Anakimbia kulia.
Niulize nini namuuliza? Yeye anaumia mwandani kama mwiba anamchoma ndani moyoni lakini kuongea haongei. Ubora anasema nilikupenda bwana.
Anatia
kulipo kubakiza neno kama hilo litamu.
Yani anatia hadharani.
Ya.
Ushakuwa na track inaweza kazani mize najua kivyangu zinazidi 10. Unasikia?
No, ni nyingi sana.
Sasa ukishakuwa na track za hivyo unaweza kuniambia wewe kama Rally Joe, yani tunasema uwezo wa kusema wewe utunze nyimbo afu ingie kwenye studio na uwezekana utoe tena clip video. Wewe kwako vinakupelekea kiasi gani, ama sijui kama una management, sijui kama eh?
Okay. Mimi nilikwambia nilianza music 2004.
2004.
But hapo nilikuwa niko peke yangu. Niko najisaidiza peke yangu. Lakini hapo 2017 mwaka uliopita, ilikuwa mwezi wa tatu.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi mwezi wa tatu. Hapo ndo naweza nikasema nilipata management. Management Tribeca Hilltop 10 ni TMG.
Naiona.
Tribeca Music Group saizi ndo inaitwa.
Yaani kwa kifupi kwa Tribeca.
Ya sasa hivi ni Rally Joe TMG.
Kwa sasa wewe hauna, unaweza kusema shida yoyote ya kama ni video, kama ni audio, yani kwa sasa wewe kwako iko for, unaweza kusema ni vitu virahisi kwa kutoa hiyo track.
Basi nikiwa kwa management, Waswahili wao wanasema ati kidore kimoja hakiwezi kikavunja chawa.
Chawa.
Kitu kama hicho. Lakini sasa nikiwa na mwingine ambaye ananishika mikononi. Kila kitu ambayo naweza nikasema ndoto zangu nilikuwa niko nazo. Kuna mahali nilikuwa nafikiria kufika lakini naona kwa uwezo wangu mimi peke yangu siwezi nikafika huko. Lakini sasa hizi nikiwa na management naona kama kila kitu kinawezekana. Because na management niko nayo ni kama inaweza. Nikiangalia hatua, nikiangalia vitu ambavyo ishanitendea siku ambazo niko nayo. Yeah, ni kama inaweza kabisa.
Unaweza kutuambia wewe kama mwanamuziki, unaweza kutuambia wewe muziki wako umeshakufikisha, unaweza kusema kwa kitu fulani ambacho unaweza kusema hiki ni kitoka kwenye muziki?
Mimi ni vitu vingi sana.
Tuambie tu kidogo tu.
Ni vitu vingi, ni vitu vingi sana.
Tuambie tu kidogo tu.
Kuna vitu ambavyo naweza nikasema zaidi ya pesa, kwa pesa ya waga inaisha.
Pesa inaisha, kesho
Pesa inakujaga na inarudi. Inakuja na inakuja na inapotea na inarudi, kitu kama hicho.
Kitu unaweza kusema kwako
Kitu naweza nikasema music imenifanya napata mandugu na marafiki. Hakuna kitu zaidi ya ndugu na rafiki. Wengi tofauti. Hakuna mahali Burundi ama nchi ziko nje, mahali kuna Warundi wenzangu ama wengine pia, naweza nikapata shida na wananiona mimi niko msanii na wananifahamia kama Rally Joe msanii. Hicho ni kitu kwanza muhimu.
Cha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho. Kingine kitu cha pili, naweza nikasema music ni vitu vingi imenipatia. Yeah, ni vitu vingi imenipatia. Hadi sasa siwezi nikavunja ati nivunje chawa mahali kila mtu ana nani.
Hauwezi katoboa siri kwa
Yeah, siwezi katoboa siri. Ni vitu vingi tena vitu muhimu. Yeah. Nimepata naweza nikasema uwanja. Niko na uwanja na bado niko natafuta zingine pia kando kutokea kwa music pia. Nguvu za music si ati nimetoa hizo kupitia kwa zingine deal, hapana, kwa music.
Music.
Yeah, vitu kama hizo. Ni vitu tofauti. Ziko nyingi, ziko kibao, lakini hivyo ni naweza nikasema ni vitu ambavyo nataja ambaye viko juu kwa upande wangu.
Unajua kuna watu wengi husema kama muziki wa Burundi haulipwi. Sasa kama Rally Joe tunaweza kusema Rally Joe aka Arakara, wewe kwako unaonaje muziki wa Burundi? Unaona kama unalipwa ama unaona kuna kosa ka kitu fulani?
Muziki unalipa. Muziki unalipa tokiana na jinsi wewe peke yako.
Wewe mwanamuziki.
Ya wewe mwanamuziki unauelekeza. Ukiuchukulia kama kazi, basi muziki utakutokea kama kazi. Lakini ukiuchukulia kama sijui ni kitu cha unatania tu, ni kitanilisho, vitakutokea hivyo hivyo. Kwa sababu mimi kuanzia 2004 hadi mpaka saizi naimba, kuna wenzangu wengi ambao waliacha music. So kwa nini mimi mpaka saizi naendelea?
Sasa kama unaweza kusema kuna kakitu fulani ambao unaweza kumwambia hao wanamuziki kusema uweze kuwa wanakafanya na uweze kufika bahari ulipofika wewe kwa sasa Rally Joe, waibie kasiri tusikie.
Kitu cha kwanza kwa music, unapasha kuwa unaipenda, unaifeel ndani yako, unajisikia kabisa kama unapenda music.
Naingia ndani ya damu yako.
Hicho ni cha kwanza. Kingine unapasha kuwa na bidii pia na uvumilivu. Si ati ukatike nguvu, oh, unakutanaga na vitu vingi sana ambavyo tena kufanya hadi unaachia music. But endelea kabisa, endelea ku struggle, endelea kufanya nini. Ipo siku tu Mungu akipenda, basi nyota yako sijui niseme aje, itaweza kufahamika na unafaulu kile ambacho ulikuwa unakiita.
Hata basi tutizame hii Mbariza inakuja kwenye hiyo title, alafu tutarudia ndani ya Domi Show. Hii ni Domi TV.
Ati ndakara sinkara musigaze. Are you ready? Dr. Jack Kwiyo duhuje amaso ituraba hasi, ugasa nk'uwicuza umwosoro ukakurenga, hayoberwa ikikuriza canke ko ari udusoni twa cane tugutuma utamangara ngo undabe mu maso yanje.
Golden Records.
You make me think a lot, you leave me so confused. The more you stay quiet, the more you break your heart. You make me think a lot, you leave me so confused. The more you stay quiet, the more you break your heart. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Mubwira ati more, more, more mwana. More, more, more kibondo. More, more. Ati sokwe sokwe nirute, ndakibona sindagifata, ubwo ni uruhendo. Serureka kubakiye, yacyuhise umwotsi inzira ikirasha. No, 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 no. You make me think a lot, you leave me so confused. The more you stay quiet, the more you break your heart. You make me think a lot, you leave me so confused. The more you stay quiet, the more you break your heart. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Mubwira ati more, more, more mwana. More, more, more kibondo. More. Don't cry, don't cry, just tell me how you feel. Zana ikibazo ufise seruke nk'inyishu yawe. Mbese kuri mwisi nkabona atacubuze, what's wrong with you? Don't hide what this time inside you, and let me be your answer. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Mubwira ati more, more, more mwana. More, more, more kibondo. More. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Yemwe mwabantu mwe, mbariza uwo mwana ikimuriza, mbariza mumbarize, mbariza uwo mwana. Mubwira ati more, more, more mwana. More, more, more kibondo. More, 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 more. Rally Joe, Dr. Jack Production, Sub Class.
Kwa nini Nzoza? Turudie kwanza nyuma kidogo, Nzoza.
Hiyo song ambayo napendaga sana. Nyuma ya Kurika Kagezi.
Kurika Kagezi.
Hiyo ni song ambayo inakuwaga na I feel sana.
Tupe kadogo tu, tupe kadogo.
Nikichukua gita naanza ku ya.
Tuseme kwa
Charaza kabisa. Hapana.
Basi tuseme unaweza kusema bahati mbaya hakuna gita. Tucharazie tu kadogo tu.
Uko biri kose nzoza nze kukuraba dusubire twibukanye ivy'urukundo nukuri nzoza nze kukuraba twongere duteramane.
Ya. Tuyage ubudacha wallahi. Basi tuseme hivi Rally Joe, unaweza kusema turudi kwenye maswali fulani hivi. Rally Joe ashapata management. Tuna makampuni mengi sana. Lakini haki ya Mungu kubana wasanii kwa kusema wasaidie, unaweza kusema tatizo. Sasa kwako unaona ni kitu gani unaweza kuambia hizi makampuni kubwa kubwa kusema ziweze kusaidia wasanii wa Burundi?
Unaniuliza swali ambao nilikuwa kila mara waga naongelea nikiwa hata marafiki zangu wasanii wenzangu. So unaona kwa zingine nchi tofauti, kampuni nyingi huwa ndo zinafanya msanii anasonga mbele.
Songa mbele, hiyo ni kweli.
Yeah, nyingi tena nyingi sana. Lakini kwa nchi yetu sioni kwa nini. Lakini kinachonishangaza, for example, tunaweza tukaangalia hili mapano, mapankarte. Waga wanaweka town mahali kokote ya kumarompwe fasi kokote.
Na madesign fulani fulani.
Zingine nchi waga wanaweka wasanii
Wa mwinchi zao.
mwinchi zao, wasanii wapo mwinchi zao. Lakini unakutana mwisho wa mwezi wanaangalia kitu fulani, kitu kidogo tu na kinamsaidiza msanii. So lakini Burundi waga wanaweka watu wenye hatujui. Na unakutana kama kampuni kama inatumia mtandao fulani, Limited, Smart nini, unakutana kuliko achukue msanii.
Tuseme kama Lumitel ama Smart.
Msanii huwaga ndo anafanya vitu kama hizo. Lakini si ati ni obligation kufanya kitu kama hicho. Ni kuita msanii mnaongea naye kitu kidogo, maongezi tu kidogo. Yeah, sijui kama uwaga wanaona wasanii wa hapa Burundi hatuimbagi vizuri ama hatuna masura, sijui sasa zikaonekana zikafanya publicity kama wengine.
Sura mnazo.
Hiyo inawaga inashangaza sana. Unakutana umeweka kitu kama kisungula, kipopi fulani ndio kio kinafanya publicity. Why not usiweke msanii?
Sasa kama kwako unaona paweza pakafanyikwa nini kwa kusema waweze kujua mwanamuziki wa Burundi wampe thamani fulani?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema, kwanza watangazaji, kwa nini pasikue hii kitu inaitwa synergy ya mamedia tofauti? Ita watu wa kampuni, ita wasanii wangapi, ita na mwingine shabiki, mtu tu naweza anakuwa anafuatilia music ya hapa Burundi, pia na watangazaji, mnaikaa fasi moja. Mnafanya kitu kama deba kwa hicho kidio, kunaongelea hicho kitu. Mnakichulaga miezi mitatu. Ni wazo langu hilo. Hiyo ikitoka ita wengine pia. Kwa kampuni ni nyingi. Kama umeita wawili leo, kesho ita wengine hivyo hivyo. Hicho kikiongelewa kwa sana, nadhania na hizo kampuni zinaweza zikageuza naza mwenendo, naweza nikasema hivyo. Yeah.
Hiyo ni ukweli. Sasa turudie kidogo nyuma kidogo. Wewe neno gani unaweza kuambia watangazaji kwa kusema watangaze mziki wa Burundi uweze kufika fasi fulani? Kitu gani unaona kinaweza kinakosa ndani ya watangazaji wa Burundi haswa?
Mi kitu ambacho naomba ni the same waga na viona kwa zingine nchi tofauti, huwa wanapia nafasi kubwa nyimbo za wasanii wa hapo hapo kwa nchi yao. Si ati wachukue wasahau nyimbo za nje ya nchi. Haiwezekani wafanye hivyo, lakini wapatie nafasi kubwa nyimbo za hapo hapo nchini. Hiyo inafanya naweza kusema mwananchi anajisikia ndani kile kitu ambacho msanii huwa kila mara anakisikia kwa radio kinamuingia. Inasaidia pia msanii akifanya show. Unaona mara nyingi waga kuna kuja wasanii wa kutoka nje ya Burundi, si ndio? Na unakutana watu wanaoshabikia kwa sana, si vibaya, lakini hiyo pia ni kosa la watangazaji. Kwa nini msipatie nafasi mziki hapa? Inaonekana music kwa upande mkubwa huwa inasikika sana ni music ya nje. Hiyo kitu kuko naweza kusema kuko changement fulani, lakini bado haijafika ku point ambayo tunahitaji wasanii.
Sasa kama kwako msanii unaona tukipiga unaweza kusema wasanii wa Burundi afu wanje tukiwaacha, haoni kama italeta kitu fulani?
Sijakwambia ati uwaache. Sijakwambia uwaache. Kwa na sisi waga tunabadika Kwa siku moja moja unakutana wanapitisha track zetu kwa TV za nje. Lakini
Nishaona pia ku hizi nani TV za nje.
Yeah, nishagaona pipia na mimi na huwa nashukuru kitu kama hicho. Ni hatua.
Sasa unaona sisi tukifanya tunapiga Warundi bila kupiga Warundi itakuwaje?
Sijasema ati ni kumbuka nilisema hivi, si ati muache music ya nje.
Yaani kwa kifupi ni lengo lako.
Si ati muache music ya nje, sijaongelea hicho kitu. Lakini patia nafasi kubwa music ya nchini kwetu.
Fursa kubwa mupe Murundi.
Kubwa kabisa. Ya kitu kama hicho.
Hiyo ni lengo la Rally Joe, lakini acha tumuulize tena swali kidogo. Rally Joe, kwenye muziki show gani ushafanya wewe mwenyewe unajisikia unasikia kabisa hii ndio show nimefanya kabisa imenifurahisha sana?
Kuna show naweza nikasema ilikuwa competition ya Primusic, ilikuwa 2012. Kitu ambacho kimeni make kusikia kama music siwezi nikaiacha kabisa. Kwa sababu hapo kulikuwa na mafans zaidi ya 5,000. Zaidi ya wengi sana, hata utaenda kutana hata hiyo nani na hiyo nani nasema kiwango cha fans ambao niko nasema ni wadogo, ni wachache sana. Lakini walikuwa wengi sana. Wakati huo kulikuwa na mvua nyingi, lakini mafans wa kutoka walibaki hapo hadi mpaka show ikaisha.
Na tukirudi nyuma, show gani ishakushirikisha maisha yako? Show gani ushafanya mwenyewe unasema ama concert fulani ukafanya mwenyewe ukajisikia haikuendeka vizuri? Ni concert gani ama ni show gani mwenyewe ufurahi au kufurahiaga gisi iliendeka ama gisi ulichukuliaga mwenyewe?
Ai. Nikasema ukiongea hivyo nikihesabu wakati naanza music nimepitia kwa matatizo nyingi sana. Nyingi tena nyingi kabisa. Show ambayo lakini ilikuwa funzo kwangu na vilinifanya mimi napanuka kwa na, yani nakuwa na akili ya ku manage nani vitu zangu.
Ilikufungua akili kwa kifupi.
Ilinifungua akili kwa kifupi. Yeah.
Ni show gani hiyo?
Ni show ambayo niliwahi fanya lakini sikupataka malipo.
Haupata malipo.
Sikupataka malipo.
Pole bwana, eh?
Na hapo ni kama mimi ndo walikuwa waliweka kwa nani kwa cover mimi ndo nilikuwa naonekana.
Cover ndo mwenye show.
Lakini mwenye show ni kama amechukua pesa na kufuka na jisepia zake. Hiyo ilinigusaga ni mpaka ikanifunza kukuwa nachukua pesa kabla sijafika kwenye show.
Mr. Rally Joe, unaweza kutuambia kitu gani ambacho unaweza kusema unatarishia wafanzi wako mwaka wa 2018?
Yes sir. Nimekuambia kuna albamu ya pili niko natoa. Ina nyimbo 8.
Nane?
8, audio 8. Moja kati ya hizo ndo ambayo nishatoa video. So ni song ambazo naweza nikasema nimegeuza style ya kuimba. Ni song tofauti, naimba mapenzi, naimba maisha, naimba na pia nchi yangu. Yeah. Hapa karibuni ni ziko kwa kalenda ya mwaka mzima.
Huo wa mwaka 2018.
2018. Kati ya hizo song 8 kuna song ambazo zitatoka na video na zingine zitaachiliwa bila video, zitakuwa ni audio peke yake. Naweza kusema ni vitu ambavyo kwa mafans wangu wenye wanapenda muziki wa Burundi, wasiopenda muziki ya Rally Joe peke yake, wategemee vitu vipya tena vinakuja na nguvu, naweza tofauti na nguvu ambazo nilikuwa natumia kitambo.
Kwa nini Maibubu mtu wangu?
Yeah, nimependelea, nimesikia kajina yako, nimependelea Kanzani na mwaka huyu wa 2018.
2018.
Na saizi kila mtu huwa ananiita Mr. Boo.
Ah, so unasikia?
Ati mimi ni Mr. Boo.
Sasa ukaambia mpenzi wako ama ukaimba tu juu ya kuimba tu?
No, nimeimba huwa si wasanii wote tunaimba vitu ambavyo tunavikuta kwa marafiki, kwa jamii, vitu kama hizo na wewe unaviweka kwa maneno na unatoa song kitu kama hicho. So ni story ambayo ilinipitia kwa rafiki yangu. Rafiki yangu lakini mpenzi wake ni kama amesafiri. Lakini hapo kwa kunihadisia, anadisia mapenzi yao wote wawili. Walikuwa wanapenda kama miaka ya zaidi ya 4. Lakini ukiangalia love ya kwao, jinsi amenihadisia, nimechukulia kama filamu. Kwa sababu ni mapenzi ambayo naweza nikasema peke yangu yamenigusa. Yeah. Basi kanifanya mimi nikatunga nyimbo na nikaingia ndani ya jikoni, basi nikatunga nyimbo na nikatoa hivyo.
Nakwambia wanamuziki ni hatari. Acha tufuate My Bubu, turudi ndani ya Domi Show. Hii ni Domi TV.
Yeah. Niwe nseko yanjye. Kimara nimba mfise niwe numva umutima wanje ukabiragira ibishobisho. Mwenyura twenga nsekera nkorera ibindukura. You my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, you my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, umuya twadukisi twawe twatujambo tusosa nk'ubuki bwa mutsama. I'm crazy of your love, crazy of your love. I want you, I need you, I want you, I need you in my life. Raise up your love, raise up your love, raise up your love, my sunshine. Raise up your love, raise up your love, raise up your love. You my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, you my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah. You my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, you my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, you my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah, you my all for me, yeah, I'm my all for you. Ah.
Niliongea vingi tofauti. Pia nashukuru kwa mafanzi ambao wako wananifuata saizi. Na kwanza nawatakia mwaka mpya. Ya uwe mwaka wa ushindi kwao, uwe mwaka wa kushinda kile ambacho kitaweza kuwa kimewashinda au naweza nikasema hawajafikia kushinda kwa mwaka uliopita huko wa 2017. Alafu pia nawaombeni ule upendo ambao mlikuwa mkinionyesha toka mwanzo ningali naanza music. Basi muzidishie kunionyesha upendo huo na kushirikia sana, naweza kusema na kunisupport, kusupport kazi yangu zaidi. Kwa sababu kusupport kazi yangu ndio kunanipia mimi na nguvu zaidi ya kutumika. Kitu kama hicho. Na nashukuru kwa nyinyi wote. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sijui kama kaneno ka mwisho zikaambia Domi Show. Kwani ni Domi Show ndani ya Domi TV?
Ya, naweza nikasema kitu kwanza kama hichi ambayo iko nafanya kwa kusupport wasanii ni kitu kikubwa sana.
Ndio lengo letu hilo.
Ya, ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho tulikuwa tuko na hamu nacho watu wa Burundi. So nikasema sio mimi peke yangu, but izidi na izidi kutafuta na wengine pia. Kuna hata wadogo zetu pia wako wanaanza music. Naweza nikasema wao pia msiwasahau, muwakumbuke pia, kwa sababu sote tuko watu Wamoja.
Wamoja. Ndio lengo letu, tutafika tu.
Kabisa.
Basi hiyo naweza kusema ndio ilikuwa ni support ya Mr. Rally Joe, ukipenda muite Alakala. Basi niseme hivi, hii ndio mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Tuwaage na tuambie tunawapenda sana. Hii ni Domi TV, tutarudi siku ingine. Asante sana, tunawapenda sana.